Amesoma shule anajua jinsi ya mvua inakuja, lakini hajui kama Qur'an ametaja hii. Qur'an yetu hii ametaja kabla miaka 1400 katika Sura An-Nur. Allah ametaja, nataka nisome hapa. Wewe umesoma kule science sio nini, na mimi nasoma Qur'an hapa. Katika Sura An-Nur Allah anaweka wazi hii imani, anasema Uislamu vijana, wakati unasoma mambo ya kizungu hii, someni dini yenu. Qur'an ametaja kila kitu, na wengi profesa wanasilimu baada wao unagundua kitu fulani. Sheikh mmoja Muislamu ana miswaki tu na ana kanzu na ana kiremba au kofia, anaambia mbona hii Qur'an imetaja kabla wewe hujaleta kitu chochote. Tayeb, ya mvua kawaida mukabil hii barafu, hii ni maji kawaida na hii barafu inagongana hapa, inatoka radi. Wakati inagongana hii mawingu ya barafu na mawingu ya kawaida ambayo mvua inashuka hapa, inafanya nini? Inatoa ile mwanga na ile sauti. Mpaka Mungu anasema yakadu sana barqi yadhhab al-absar, mwanga wake hii inakaribia mtu mpaka macho yako ni nafikiri imeondoka, yani kama barq hii radi mwanga ile kupiga mpaka unaona huoni kitu. Sio hivi? Mungu ameweka wazi jinsi ya radi ya sauti, radi ya mwanga hii na jinsi mvua inashuka, Allah ameweka wazi hapa. Umeona kijana? Suratul Nur angalia aya 43. Tabata hii jibu. Na lakini watu wanaangalia hao wa hewa sunini, mara ngapi wanataja kitu ambayo haitokei, na mara ngani wao wanapiga hesabu. Mimi sikatai hii ilmu ipo, lakini wanapiga hesabu, lakini hauwezi kuja ni mia mia. Mungu anajua zaidi. Kumbukeni wakati wa mashindano ametangaza Ramadhani 15 itakuja mvua kubwa sana Dar es Salaam, sio? Imekuja sasa hivi. Hii mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.